Ni huzuni kubwa kwa wakazi wa kitongoji cha Kibumbe, kata ya Kiwira, wilayani Rungwe hapa mkoani Mbeya, baada ya kukuta miili ya watu wanne wa familia moja wakiwa wamefariki na miili yao kuharibika katika nyumba yao. Hali hii imebainika kutokana na ndugu zao wakiwa na juhudi za kuwatafuta kwa muda wa zaidi ya wiki moja bila mafanikio, ndipo walipoamua kufika nyumbani kwao walikokuwa likizo kutokana na kazi yao ya ualimu. Wakiwa hapa ndipo wamekuta miili hiyo ikiwa ni watoto wawili, mama pamoja na baba, ambao wote wamefariki dunia mara baada ya baba kumuua mkewe na watoto wake wawili na yeye kujiua kwa kunywa sumu. Mimi ni Enoki Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Kwa majina naitwa George FM Jaka, ni dadangu wa baba mkubwa wangu mimi aliyefariki. Na dadangu mimi tuna tabia ya kuongea karibia kila mwezi. Sasa nilipofika mwezi wa mara mwisho kuongea naye kwa mwezi wa 7 tarehe 29 hivi. Ila alikuja saizi alikuja likizo hapa nyumbani kwake. Baada ya kuja likizo hapa ndio sikuongea naye tena mpaka sasa hivi ndo nakuta mwili wake umenanilia huko huko chumbani. Kwa maana huko maiti tumezikuta maiti 4, watoto wawili, mke na mume. Tulivyoingia humo ndio tulikuta mapanga chini na nyundo, afu mezani tukakuta sumu, yani hizi madawa ya kumwagia mboga na kikombe na kijiko pale. Hivyo yani. Ila before kabisa tulikuja huko tukaangalia kwamba kuna harufu ilikuwa inatoka before. Baada ya kwenda polisi kurudi tukagundua kuna harufu inatoka, tukavunja mlango. Maana leo tupa ruhusa kuvunja mlango ni polisi, go ahead hapo. Mimi ninavyojua dadangu na mamangu walikuwa wanananilia, walikuwa na ugongo, wana mgogoro wa kifamilia.
Baba amepotea, mama amepotea na watoto. Kwa hiyo hamna cha kusema, tunasikitika kwamba limetokea kwa sababu miili imeharibika sana. Tukasema basi izikwe. Kwa hiyo niwaombe wanajamii msaidie katika hilo, kwa sababu ni jukumu letu sote. Na tunayo changamoto kubwa ya kujiua wilaya ya Rungwe. Kwa mwezi hatukosi watu wanne watano ambao au wamejinyonga au wamekunywa sumu. Sasa na hili linaongezeka sana. Yaani kila mwezi kwa taarifa zangu ambazo napokea sikosi watu wanne watano, tena vijana ambao wanajiua. Sasa sisi serikali itabidi sasa tufanye utafiti, changamoto ni nini? Kwa nini jambo hili linatokea mara kwa mara? Niwaombe ndugu zangu, ofisi zetu zina wataalamu wa ushauri nasaha. Ukipata msongo wa mawazo, umeachwa na bibi, una ugomvi wa shamba, una yani chochote kile ambacho kinakupa msongo mpaka unataka kufanya maamuzi magumu. Najua changamoto za maisha zipo ambazo unapata inakupa msongo wa mawazo, lakini changamoto binadamu tunazimaliza. Sawa ndugu zangu? Lakini kwa kuamua namna hii, kwa sababu huyu sasa angalia, kaua watoto wasio na hatia, malaika wa Mungu, inaumiza sana.
Mimi naitwa Faustino Mkanula, ni mkazi wa hapa hapa Kibumbe. Haya matokeo kujirudia rudia, inawezekana labda sijui, labda tukazane maombi, kwa sababu limekuwa kama pepo sasa. Kila siku ndani ya mwezi huu karibu matukio manne matano, kinachosababisha tuwezi kuelewa. Labda ingekuwa inatokea kwa watu tu wa kawaida kama hivyo wanasema labda wanywa pombe, lakini unakuta mpaka wasomi sasa wameingia kwenye hilo. Sasa tunashindwa kuelewa wapi linatokea.
Wilfred Chomo. Rai yangu kutokana na mauaji ambayo sasa hivi yanaonekana yanaendelea ya kutisha, ninaomba serikali isichoke kuendelea kutoa elimu kila kwenye mahali ambapo kuko na mikusanyiko, iwe makanisani, kuwa na utaratibu wa kutoa elimu. Hata kama mtu ana hasira kiasi gani, hebu ajaribu kumshirikisha hata mwenzake ambaye ni rafiki yake, anaweza kumpa neno Ambalo linaweza kumbadilisha achukue maamuzi magumu. Kwa kweli hilo ndio rai yangu. Elimu bado inahitajika kuendelea kutolewa na serikali yetu.